Na hivi sasa ni wakati wa biashara. Wakulima katika kaunti kame zilizoko eneo la mashariki mwa nchi wanatarajiwa kunufaika na ufadhili wa shilingi milioni 819 kutoka Canada ili kuimarisha shughuli za kilimo. Ufadhili huo kutoka benki ya Foodgrains unanuiwa kudhibiti athari za mabadiliko ya hali ya anga ili kuwezesha wakulima wadogo kuongeza uzalishaji wa chakula.
Wakulima 30,000 katika kaunti za Kitui na Makueni wanatarajiwa kunufaika na ufadhili wa shilingi milioni 819 kutoka serikali ya Canada na benki ya kufadhili kilimo nchini humo. Kiasi kikubwa cha pesa hizo kitaelekezwa kujenga nyenzo za wakulima wadogo kupata maarifa yanayohitajika kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Now, soil-related work requires long-term investment. This Nature Plus or nature-based solution is related to soil and working on ecosystem, the entire ecosystem. It's a landscape approach. We are not working only with a single farmer.
Wakati huo huo, Waziri wa Utalii Dr. Alfred Mutua ameelezea kufadhaishwa na kushuka kwa viwango vya ubora katika sekta ya hoteli. Dr. Mutua amesema viwango vya huduma vimeshuka na kuathiri ushindani wa Kenya katika sekta ya utalii.
Utalii College inajulikana na ina heshima, lakini tupandishe standards zetu. Kwa hivyo tutawasaidia tupandishe standards, to maintain vitu ambavyo tunataka kufanya tufanye kama wizara, tuweze kuwasaidia na hela Malta Tours waweze kufanya marekebisho, wanafunzi wafunzwe vizuri, maisha yao yawe mazuri, ndio mwanafunzi akitoka hapa anaweza kwenda Ujerumani pap anafanya kazi.
Na wakulima 34,000 wanawake waliosajiliwa katika kaunti ya Kiambu wanavuna matunda baada ya kugawiwa vifaranga wa kienyeji na serikali ya kaunti hiyo. Mradi huu unanuiwa kubadili maisha ya wanawake hao, kuwapa riziki.
Sisi tuliingia kwa huu mkataba kwa vile tunajua sisi tuko na wamama wengi kwenye hii kaunti wenye hawana mashamba ya eka 10, wenye hawana mashamba ya eka 5, wanaishi kwa tunyumba tudogo tudogo. Ukimpatia kashughuli, umpatie huo toshui 10, aweke ka boma kadogo hapo nyuma yake, atakuwa anapata ka income na isaidie watoto wetu kule kwa shule.
Frederick Muoki, Darubini.